Samia, mimi binafsi sijui wengine, mimi sikufanya naye kazi kwa karibu, lakini mambo yanayotendeka nayaona. Kwa mfano, jana tu nilikuwa natoa elimu kwenye shule ya msingi Kiongozi kuhusu kupinga ukatili wa kijinsia. Nikasikia nina taarifa kwamba kuna shule inajengwa ya mfano wilaya hii, shule ya wasichana ambayo pesa zimeshakuja. Nimefika pale nimekuta kazi inayoendelea, mwenyewe nimeridhika. Nimehoji mambo mengi, nimepewa ushirikiano wa kutosha. Alafu kilichonifurahisha zaidi, nimekuta pale misingi imechimbwa yani zaidi ya 20. Nikahoji nani aliyepewa contract na hii contract ya hii kazi ya kufanya anafanya nani? Nikaambiwa yani kila jengo karibu lina mkandarasi mmoja. Hamna mkandarasi ana majengo zaidi ya mawili. Ni moja, ni moja, ni moja, kwa maana ya kwamba aende na wakati na kazi isije kamzidi. Kwa hiyo jambo hilo kwa kweli nilifurahia. Na nikawa kwa sababu nilipokwenda Kiongozi nilikuwa nimetokea Malangi, ilikuwa pia shuleni kule, nikapita nikakuta kijijini kabisa kule, nikakuta zahanati imejengwa. Yani kama ingekuwa miaka yetu ile miaka ya 80 utasema hospitali ya wilaya, lakini kaambiwa hii ni zahanati ya kijiji. Kwa hiyo kwa kweli naona kazi zinafanyika, miradi inafanyika. Alafu uzuri mmoja, miradi ya sasa hivi iko tofauti sana na zamani. Zamani unaweza ukaenda ukapita kijijini ukakuta jengo liko, unaambiwa hii ilikuwa labda nyumba ya mganga, lakini imeishia kwenye lenta, imekaa pale miaka 5 6. Lakini sasa hivi mradi unaoanza unakwenda moja kwa moja, unakwisha, shughuli inaendelea pale. Kwa hiyo kwa kweli mimi naona serikali kwa sehemu yake inajitahidi na watendaji wake kwa kweli wameelewa.
Rais Samia anafanya kazi nzuri, lakini shida iko kwa watu wanaomsaidia. Watu wanaomzunguka wengi sio wa kweli. Ni watu ambao wajanja wajanja tu wanatafuta namna. Kwa hiyo wanamsifu sana, lakini ikija huku kwenye kusimamia wao kumsaidia ni mashaka, mashaka makubwa, mashaka matupu. Kwa sababu tunaona utendaji anajitahidi, lakini urais, ujue urais ni taasisi. Rais sio mtu mmoja, kwamba ni kweli taasisi ambayo inaongozwa na mtu. Kiongozi wa taasisi ya urais ni rais, lakini urais ni taasisi. Kwa hiyo yuko na wasaidizi wake wengi. Wewe angalia hata kwenye teuzi. Unaona mtu kateuliwa siku mbili tatu anaonekana kama hajafiti kwenye hilo eneo. Ina maana wale watu waliopendekeza uteuzi huo kwa rais hawakufanya kazi yao vizuri. Siku hizi hata vetting inafanyikaje? Zamani mtu ukisikia ameteuliwa unajua ni mtu sawa sawa. Sasa hivi unaweza ukasikia mtu kateuliwa baada ya wiki katenguliwa. Sasa na rais sio rais kweli anateua baada ya kuletewa mapendekezo. Sasa watu wanampendekezea nao ndio hivyo.
Una ushauri wowote kwa rais labda?
Shauri kwa rais ni kuangalia watu wake wa karibu wanaomzunguka. Wengi sio wa kweli kama nilivyokuambia. Wanaangalia tu upepo. Wanaona wamsifie sana ili asiwaangalie. Kwa hiyo inabidi awe makini na watu wanaomzunguka. Mtu akisha kukushauri kitu cha ovyo mara mbili mara tatu, hafai huyo, muondoe.
Kwa maana ya Mheshimiwa Rais Samia, ninaweza nikamzungumzia kwa kiwango kikubwa positively, kwa sababu kwa kweli amejitahidi sana kwenye suala la utawala bora, amejitahidi sana kwenye suala la demokrasia, amejitahidi sana kwenye suala pia la uwajibikaji. Kipindi kilichopita suala la demokrasia, utawala bora vilikuwa viko chini sana, na ninakumbuka hata taasisi kwa maana ya NGO ambazo zilikuwa zinafanya kwenye maeneo ya kukuza demokrasia na utawala bora, NGO nyingi sana zilifungiwa kwa sababu tu ya kuzungumzia swala la utawala bora na demokrasia. Lakini baada ya rais kuja, ameweza kuleta maridhiano na vyama vya upinzani, ameweza kufungua mikutano, ameweza kufanya taasisi ambazo sio za serikali kwa maana ya NGOs, ameziacha zifanye kazi yake. Sasa hivi wananchi pamoja na taasisi hizi wanafanya mikutano bila vizuizi vyovyote, mikutano ya kisiasa imefunguliwa, na huo ndio uhuru ambao wananchi walikuwa wanauhitaji, kwa sababu unapominya uhuru wa kujieleza, unapominya uhuru wa kukusanyika, Maana yake ni kwamba hata fikra na maoni na mapendekezo ambayo wananchi wanayo kwenda kwa serikali hawawezi kuyatoa. Lakini unapotanua uhuru wa kujieleza, unatanua uhuru wa kukusanyika, unatanua uhuru wa kutoa maoni, wananchi pamoja na taasisi zile ambazo zinahusiana na utawala bora na uwajibikaji pamoja na masuala ya namna hiyo zinakuwa pia zinafanya kazi kwa uhuru zaidi na zinafanya kazi kwa kujiamini. Na kwa kufanya kazi kwa kujiamini, maana yake ni kwamba hata serikali itakuwa sasa inapata mrejesho kutoka kwa taasisi hizi. Na zikipata, serikali inapopata mrejesho, maana yake ni kwamba ni kitu ambacho kwangu mimi ni jambo positive, kwa sababu serikali sio malaika. Kwa sababu mifumo iliyopo, kuna mifumo ambayo serikali wanatakiwa waifanyie marekebisho. Sasa inawezekana kwa kukaa ndani ya mfumo huo au kwa kukaa ndani ya serikali, inawezekana wao hawajui. Lakini kwa hawa au kwa sisi ambao tuko nje ya huu mfumo, tunaona namna ambavyo hiyo mifumo inavyofanya kazi. Mingine inafanya kazi vizuri, mingine haifanyi kazi vizuri. Sheria hizi tunazozungumza, taratibu, sera pamoja na kanuni, unaona, pamoja na mifumo iliyowekwa ya utekelezaji wa shughuli za serikali. Kuna mingine ambayo inafanya kazi vizuri, mingine inafanya kazi vizuri. Sasa ile ambayo haifanyi kazi vizuri ni jukumu letu sisi kama wanaharakati pamoja na watu ambao tumebobea kwenye masuala ya utawala bora na uwajibikaji, tuwaambie serikali kwamba sheria hii haifai kwa sababu 1, 2, 3. Tuwaambie serikali kwamba hii sera tunadhani inatakiwa ibadilike sasa hivi, iwe na vitu vingine tofauti. Mfano, nitatoa mfano sera na sheria ya NGO ambavyo viliundwa mwaka 2002, zile zimeshapitwa na wakati sana, ni pamoja na kanuni zake. Hii sheria ya NGO inatakiwa ifanyiwe marekebisho mapema sana, kwa sababu kuna mambo ambayo yaliwekwa mle ndani kipindi kile ambayo kwa sasa hivi kutokana na mabadiliko na maendeleo ya sayansi na teknolojia na mabadiliko ya mifumo na mabadiliko ya utaratibu na mambo mengine yote, hizo taratibu, sheria na kanuni na mfumo haziwezi tena kufanya kazi.